Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa nafasi za ajira 21,200 katika kada ya elimu na afya, ambapo katika kada ya elimu ni watumishi 13,130 watakaofundisha katika shule za msingi na sekondari, na katika kada ya afya ni watumishi 8,070 watakaofanya kazi katika hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati. Tangazo hilo la serikali limetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Angellah Kairuki, Aprili 12 mwaka 2023 jijini Dodoma, wakati akiongea na waandishi wa habari, ambapo amesema mwisho wa maombi hayo ni tarehe 25 Aprili mwaka 2023 saa 5 na dakika 59 usiku. Kwa upande wa watumishi wanaoendelea kujitolea, Waziri Kairuki amesema TAMISEMI ina orodha ya watumishi hao, ambapo wamesisitiza waombe ajira kupitia tangazo hilo ili wapate nafasi za kuingia katika mfumo wa ajira za serikali.
Kwa upande wa sifa za waombaji, ndugu zangu wanahabari, waombaji wa nafasi za ajira katika kada za ualimu na afya wanatakiwa kuwa ni wahitimu kutoka katika vyuo vya elimu ya juu na kati kwenye fani za ualimu na afya vinavyotambuliwa na serikali. Nafasi za ajira zilizopo ni kwa wahitimu wa stashahada au certificate au cheti, stashahada au diploma pamoja na shahada au degree. Sifa za waombaji za kitaaluma zimeainishwa kwa waombaji wa kada za ualimu wa shule za msingi na sekondari pamoja na fani mbalimbali za kada za afya kama ambavyo zimeainishwa katika tangazo la ajira la Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao mtapatiwa pia leo hii. Kwa upande wa utaratibu wa kuweza kuomba maombi ya kazi za kada za ualimu na afya, waombaji wote wenye sifa zilizobainishwa wanatakiwa kutuma maombi kwa njia ya mtandao kupitia katika kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz. Aidha, waombaji wa kada za ualimu wanapaswa kuwa ni wale waliohitimu kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2022, na wale wa kada za afya wawe ni wahitimu wasiozidi pia miaka 45. Kwa waombaji wanapaswa kuanza kutuma maombi yao kuanzia leo tarehe 12 mpaka tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2023 hadi kufikia saa 5 na dakika 59 usiku, mwisho wa tarehe hiyo 25 mwezi Aprili mwaka 2023. Aidha, waombaji ambao washawahi kutuma maombi yao kwa awali kupitia mfumo wa maombi ya ajira watapaswa kuhuisha taarifa zao katika mfumo wetu wa ajira kwa kiunganishi nilichokitaja awali cha ajira.tamisemi.go.tz kwa kutumia namba ya mtihani ya kidato cha 4 au index number pamoja na nywila au password, au kuomba upya kwa kadri watakavyoona inafaa kulingana na sifa zao. Nne, kwa upande wa masharti ya jumla ya waombaji wa kazi, waombaji wote wanatakiwa kuwa na sifa za jumla kama ifuatavyo. Watapaswa kuwa ni raia wa Tanzania. Mwombaji atatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 45, awe na vyeti kamili vya mafunzo ya fani aliyoisomea, yaani cheti cha kidato cha 4, cheti cha kidato cha 6, cheti cha taaluma na usajili kamili au full registration, au leseni hai ya kufanya kazi ya taaluma husika. Lakini nne, asiwe ni mwajiriwa wa serikali au asiwe pia mwajiriwa wa hospitali za mashirika ya dini ambaye tayari mshahara wake unalipwa na serikali. Ziko hospitali za mashirika ya dini ambao tumeingia nao mkataba wa makubaliano na serikali, tunasaidia au tunachangia mishahara. Kwa anatakiwa asiwe mwajiriwa wa hospitali za mashirika ya dini ambaye tayari yuko katika mfumo na analipwa mshahara wake na serikali. Nadhani hapo tunaweza kuelewana.
Lakini tano, waombaji walioajiriwa kwa mkataba wa ajira asiwe ni mwombaji waombaji walioajiriwa kwa mkataba wa ajira kutoka kwa wadau wa maendeleo katika sekta ya afya wanatakiwa kuambatisha nakala za mkataba na barua za uthibitisho kutoka kwa wakurugenzi wa halmashauri husika. Lakini pia kwa waombaji, awe hajawahi kufukuzwa, awe hajawahi kuacha kazi na awe hajawahi kustaafishwa katika utumishi wa umma. Lakini anapaswa pia kuwa na namba ya utambulisho au namba ya kitambulisho cha NIDA, na anatakiwa kuambatisha nakala ya cheti cha kuzaliwa. Na kwa nini tunataka hiyo nakala au namba ya kitambulisho? Ili kuweza kuthibitisha umri. Kama mlivyoona kwenye maelezo yangu ya awali, tumeeleza ukomo wa umri. Tano, kwa mambo muhimu ya kuzingatia kwa waombaji wote. Waombaji wote wawe tayari kufanya kazi katika halmashauri na vituo watakavyopangiwa. Wawe tayari kufanya kazi na mashirika au taasisi zilizoingia ubia na serikali. Na baada ya kupangiwa kituo cha kazi, hakutakuwa na nafasi ya kubadilishiwa kituo cha kazi. Waombaji wote wahakikishe wanajaza taarifa zao na wahakikishe wanaambatisha nyaraka zote muhimu katika mfumo. Na mwisho, maombi ya ajira ni bure. Mtu asije akadaiwa kupigiwa simu akaanza kuambiwa atoe pesa akaingia kwenye huo mtego. Na ikitokea hilo linajitokeza, tafadhali toa taarifa mapema, kwa sababu kwanza utakuwa umedanganywa na kutapeliwa, lakini la pili, mfumo huo haupo na hiyo ni rushwa. Kwa ikitokea kuna vitendo pia vya aina hiyo, tutaomba sana sana ushirikiano wenu na kuweza kupata taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya matapeli na wadanganyifu. Nafasi hizi ni bure kwa wenye sifa, haki itatendeka kama ambavyo tumeeleza vigezo vitakavyozingatiwa. Kwa upande wa wahitimu wetu waliosomea nje ya nchi, waombaji wote waliosoma elimu ya sekondari nje ya nchi wanatakiwa kupata namba ya ulinganifu wa matokeo au equivalent number inayoanza na herufi EQ kutoka Baraza la Mtihani la Tanzania ili kuweza kuwawezesha kuingia katika mfumo wa ajira. Na kwa upande wa waombaji waliosoma katika vyuo vya nje ya nchi watatakiwa pia kupata ithibati ya vyeti vya kufuzu kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU ili vyeti vyao vya kufuzu viweze kutambuliwa na kupata uhalali wa kuweza kutumika hapa nchini. Mwisho, ili kuweza kupata maelezo ya kina kuhusiana na sifa za waombaji na taratibu za utumaji wa maombi kwa nafasi za kada za afya na elimu, mtu atatakiwa kubofya katika kiunganishi kama nilivyoeleza cha www.tamisemi.go.tz au kuwasiliana na kituo cha huduma kwa wateja cha Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namba za simu 026 21 60 210 au 0735 16 02 10. Kwa waombaji wenye ulemavu na sifa zilizoainishwa katika tangazo hili, ni vyema wakatuma maombi kupitia pia mfumo. Aidha, ni vyema maombi yao yaeleze aina ya ulemavu alionao na kuambatisha picha na uthibitisho wa daktari kutoka katika hospitali za serikali. Hapa pia nako ningependa kuweka angalizo kwa watakaofanya udanganyifu, pia hatua nyingine za kijinai na za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, kwa sababu tunaangalia kuna vigezo vya ajira vya watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria, iko namba iliyotengwa kwa ajili yao katika ajira. Kwa ni vema nafasi hizi zitaenda kwa hao waliolengwa, kwa watu wale wenye ulemavu tu.
Kwa atakayejitokeza na kujaribu kufanya udanganyifu wa aina yoyote kueleza kwamba yeye ana ulemavu, ajue tutaenda mbali sana. Kwa hiyo tuweke katazo mapema kabisa, isitokee kuna muombaji ambaye atajaribu kujibainisha au kujitanabaisha kwamba yeye ni muombaji wa ajira hizi ambaye ana ulemavu, kwa sababu kitakachompata baadaye tusilaumiane. Aidha, maombi yoyote yatakayowasilishwa kwa njia ya posta au kuletwa moja kwa moja ofisi ya Rais TAMISEMI hayatafanyiwa kazi. Lakini pia ni vema kwa waombaji wakatambua kwamba ukishapangiwa kituo haitaruhusiwa kuhama au kubadilishiwa kituo kwa muda wa miaka 5. Mwisho wa kupokea maombi kama nilivyoeleza awali ni tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2023 ifikapo saa 5:59 usiku. Kama nilivyoeleza awali, tutawapatia tangazo ndugu zangu waandishi wa habari, mtaona pia na mchanganuo stahiki kwa upande wa kada za afya zimegawanyikaje, lakini pia kwa upande huo wa kada za elimu mtaona pia kwa kina. Na kama nilivyoeleza, tangazo hili pia linapatikana katika tovuti yetu ya www.tamisemi.go.tz. Mwisho, nipende kuchukua nafasi hii kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais tena Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kutolewa kwa kibali hiki cha ajira kwa watumishi wa kada za ualimu na afya. Na kwa hakika kibali hiki kimeletwa kwa wakati mwafaka, ikizingatiwa haja na hitaji ya uwepo wa nyongeza ya watumishi wa kada hizi kwenye utoaji wa huduma za afya na elimu kufuatia ongezeko kubwa la wanafunzi wa elimu msingi na sekondari nchini, lakini pia hitaji la wataalamu wa afya katika hospitali zetu, katika vituo vya afya pamoja na zahanati mbalimbali nchini. Mwisho ni waombe wananchi na waombaji wote, kama nilivyotangulia kusema katika maelezo ya utangulizi, wajihadhari na matapeli na wadanganyifu wanaotuma ujumbe, wanaojitangaza, wanaopiga simu kuomba kutumiwa fedha kwa ajili ya kuweza kuwapatia ajira hizi au kukamilisha mchakato huu wa ajira. Kama kuna lolote, mawasiliano yafanyike kupitia kituo cha huduma kwa mteja cha Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia katika kiunganishi tulichokitaja. Maombi yako yote, kama kutakuwa kuna chochote kimepungua katika maombi au kuna kitu unahitajika, utayapata katika mfumo na si vinginevyo kwa kupigiwa simu wala kwa kutumiwa ujumbe wowote wa maandishi.